Hola chicos, bienvenido a tu canal de español con el profesor Burhan, Burhan, Burhan o Borja en español. Karibu katika chaneli yako ya Jifunze Kihispania na Kitaliano na Teacher Burhan. Ila chaneli yetu tumeongeza jina ambalo litakuwa ni Jifunze Kitaliana na Kihispania na Kireno na Teacher Burhan, au Jifunze Kihispania na Kitaliano na Kireno na Teacher Burhan. Kwa hiyo tumeongeza Portuguese ama Kireno. Kwa kuendelea mbele, tunaendelea katika article zetu. Tumefanya article ya definite, ya tunasema definido. Tunaendelea na indefinido, lakini definido tunaimalizia kidogo, halafu tunaimalizia na hii hapa, yani ni the na a. Kwa hiyo the tumeshafanya, tunakuja katika a ambayo tumesema the inakuwa ni kitu kama kitu kile mnachokielewa, mfano el profesor, el profesor Burhan kama nilivyosema. Kwa hiyo yule ambaye unamfahamu tayari, lakini a ambayo kile kitu alikuwa sio hukifahamu. Kwa hiyo hichi tayari tushakifanya cha the, kwa hiyo tunakuja cha a, ila namalizia kidogo cha the au kuna kitu kimoja kinagusa kote kote, ndio maana itabidi nikiendelezee. Kwa hiyo kama tulivyosema article ya la ikiwa na nomino ama jina au jina lililomalizikia na a, kwa hiyo inachukua article ya a kama tulivyoongea ama tulivyosoma. Sasa kuna vitu vingine, mfano ikiwa neno limeanzia na a likamalizia na a, neno hili halitotumia. Najua limemalizikia a ni article ya kike ama ya sifa ya kike itakuwa a, lakini haitopaswa kuwa a. Article yake badala ya a itakwenda kwa l, au vile vile ikiwa kitu kimeanza na h kimemalizikia na a. Umefahamiana? Kwa hiyo hichi kitu kikiwa na h kimeanza, sababu h ni ikifuatiliwa na vowel letter a, kwa hiyo hapa h inakuwa ni mute, inakuwa silence. Kwa hiyo tunasema a ikimalizikia na a haitakuwa na article yake la, itakuwa bali itakuwa ni l. Mfano ikisema arma, arma au agua, au ukisema hacha au ukisema ada. Ukisema arma maana yake ni silaha ama bunduki. Agua ni maji yoyote yale, maji ya kunywa, ya kuogelea, ya kukoga ni maji, agua au agua. Ukisema hacha, hacha maana yake ni shoka, hacha shoka, kitu kama hicho. Na ukija ada, yani kitu kama ni hadithi, ada ambayo ni neno amelitohoa kwenye neno la Kiarabu ile yenyewe. Haya, kwa vitu vya hapo naona kimeanzia na a, kimemalizikia na a. Kwa hiyo hichi artikali yake haitakuwa la arma, a, itakuwa el arma. Agua artikali yake haitakuwa la agua, itakuwa el agua. La ache, hii hapa haitakuwa la acha, itakuwa el hacha, Na ada itakuwa el ada. Mfano ukizungumzia kitu tujalie agua, ukitia sifa, sifa ina kike na kiume vile vile. Mfano maji ya baridi, ya moto, fria, mfano agua fria, kuna fria na frio, Fria na frio. Kwa hiyo sifa kike kiume. Kwa hiyo fria, agua fria, sifa yake itakuja pale agua fria, lakini ukitumia article haitakuwa agua fria, itakuwa el agua fria. Umefahamiana? Kwa sifa yake maji inakuwa pale pale, inakuwa sifa ya kike, lakini hii article itakuwa ya kiume, el agua fria, iko hali kama hiyo. Au mfano el hada buena, hadithi nzuri, el hada buena. Kwa hiyo hii buena imesikia a, imefuata sifa yake kama kawaida ya kile kitu, lakini article Imekuja vile vile. Isipokuwa ili bueno ama fria ukianza mwanzo la fria agua itakuwa la fria agua, maanake hii sio kama hii, hii haijaanza na a. Tumefahamiana? Ukiamua kusema maji ya baridi, hii hapa el agua fria, maji ya baridi, lakini ya baridi maji au maji ya baridi kwa kutumia hii fria kwa mwanzo haitakuwa el tena, itakuwa mfano hapa itakuwa la fria agua. Umefahamiana? Kwa sababu hapa fria haikuanzia na a, haikuwa na h au haina h. Hii ndio inasababisha hivyo. Kwa hiyo hapa itakuwa la fria agua. Nadhani mpaka hapo tumefahamiana. Hii na katika kesi hii hapa ya kesi hii ukipeleka katika a, hii tumetia katika the. Kwa kesi hii ukitia katika a kuna una na un. Una ni sifa ya una, sifa ya kike, kitu kiwa na una sifa ya kike, wingi wake naweza kusema unas. Un sifa yake ya sifa ya kiume ikiwa wingi na kuwa unos. Tumefahamiana katika kesi ya a. Tunakuja hapa indefinidos. Kwa hiyo ukisema mfano una casa, nyumba, a house, una casa. Una puerta, una puerta, mlango, tari mlango. Kwa hiyo mfano ukitaka kusema chingine, mfano un chico, un chico, a boy, un bolígrafo, un libro, un libro, kitu kama hicho hapo. Sasa hii una tumesema inatumika, lakini sio kitu ambacho kile kinachojulikanwa, hichi ambacho kitu hakijulikani. El na la ni kile kitu ambacho unakijua tayari, unakizungumzia, unakijua. Mfano nyumba ya mshikaji wangu inauzwa, lakini tayari ushajua, kwa hiyo utatumia the house, kwa hiyo utatumia la casa tayari, kitu kama hicho. Kwa hiyo tunakuja katika un ambacho kitu haina. Mfano unaulizia kitu, tiene un bolígrafo, tiene un bolígrafo, una peni hapo? Umefahamu? Tiene un bolígrafo, una peni hapo? Unamuulizia mtu. Kwa hiyo huna uhakika kama anayo au hana, kwa hiyo umemuulizia tiene un bolígrafo. Mfano hay una parada, mfano hay una parada, mfano de autobús au daladala, daladala. Hay una parada de daladala, yani kuna kituo cha daladala ama autobus. Nimeandika daladala kwa sababu utanifahamu vizuri. Hay una parada de daladala, yani kama kituo sehemu ambayo watu wanangojea gari pale, ndo unaweza kusema parada, kitu kama hicho hapo. Au hay un cambio, hay un cambio por aquí, kuna bureau de change hapa, au hay un cambio aquí cerquita, kuna bureau de change karibu hapa, eh? Hay un cambio aquí cerquita au hay un cambio por aquí, kuna bureau de change, kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo unaulizia kitu huna uhakika nacho, ndio unaulizia, huwezi kusema tiene el bolígrafo. Kwa hiyo ukisema tiene el bolígrafo, maana yake ile kitu unaulizia lakini tayari una hakika nacho. Kwa hiyo hutotumia el, utatumia un, kwamba kile kitu huna uhakika nacho. Kwa mfano chengine vile vile ukitumia una katika kesi hapa ya arma, agua, ache na nini hizi, ukisema una un, hii kesi ya arma, agua, ache na ada, hii yote unatumia kwa hizi zote mbili. Unaweza kusema una agua au una agua una agua au una agua, una arma au un arma. Kesi ya hii hapa a ambayo kama ile ya l, ukitumia kwa a kwa un, Unapaswa kutumia kwa zote mbili, una na un. Kwa hiyo ukisema una arma au un arma sawa, ukisema una agua au un agua sawa, ukisema unacha unaacha, unada unada, kitu kama hicho hapo. Yani unatumia kwa zote mbili kwa un. Hiyo hapo ni mifano ya un. Vile vile kuna vitu vingine ambavyo huwezi kutia article. Mfano ukisema no tenemos dinero, no tenemos dineros, no tenemos dinero, hatuna pesa. No tenemos dinero. Kwa hiyo hapa huwezi kusema no tenemos el dinero au no tenemos un dinero, kitu kama hicho huwezi kutia article, no tenemos dinero. Au ukisema kitu labda mvua, masika daima au mara zote mvua inanyesha. Unaweza kusema mfano en primavera siempre llueve. En primavera siempre llueve. Hapo huwezi kutia article, huwezi kutia article kama kitu kama hapo. Kwa hiyo kuna kitu la lluvia, ipo article, lakini hapa llueve mfano kama ni mvua ama inanyesha, kitu kama hicho, siempre llueve, daima inanyesha. Kwa hiyo huwezi kutia article katika kitu kama hivyo hapo. Na vile vile labda kwa mfano mwingine kuku nini tu, ukisema mfano quiero comprar una bicicleta au una casa nueva, nataka kununua nyumba mpya mfano quiero comprar una casa nueva. Kwa hiyo unataka kununua nyumba mpya ambayo huijui, kitu kama hicho. Au quiero comprar una bicicleta nueva, nataka kununua baskeli mpya. Yo quiero comprar un libro, nataka kununua buku. Kwa hiyo kesi ipo kama hizo hapo za article hii hapa. Nadhani tumefahamiana katika za L na A na vipi jinsi gani natumia, ila ukumbuke tu katika arma, awa, ache na ada na vitu vingine ambavyo vimeanzia A na H. Kitu kama hichi hapa, ukitumia kwa un unatumia zote mbili, unaweza kutumia kwa una au kwa un, haina shaka ndio kutumia, isipokuwa kwa L ndio unatumia kama kwa article za Z utatumia kutumia L, haitakuwa. Vile vile kuna vitu vingine vinabadilika. Mfano hii tutaja kuangalia mbele, ukisema mano ina sifa ya kiume, umesikia mano, mkono, lakini article yake imekuja la mano, la mano. Vitu kama hivi pia vipo. La radio mfano redio, huwezi kusema el radio au la mano, huwezi kusema kitu kama hicho. Hii inakuwa la mano, la radio. Hizi zote katika kama navyosema, mwanafunzi ajikeep busy katika kusoma. Unapoingia katika masuala ya article ama kutafuta kitu, utakutana na mambo mingi. Kwa hiyo unaweza kusema kitu la mano, la mano, mtu anasema wewe umetumia article ya kike, hii nauni na sifa ya kiume. Hapana, hizi ndo zilivyo. Kwa hiyo mfano wake kama hivi tulivyoelezea. Asanteni, karibuni sana katika channel yetu ya Jifunze Kihispania na Kitaliana na Kireno na Tia Burhan.